Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa namna tunavyoendelea. Hapa ni mama yetu yupo kumuungisha mtoto wake viatu kama unavyoweza ukaona hapo. Viatu kwingine vipo, sio kwamba havipo, lakini alivyofika hapa akisema nimuungishe mwanangu. Mtumishi mwenyewe huyu hapa endelea kupambana hapa. Ukiangalia hapa pote hapa hapana viatu vya mtumba, hapana duka la viatu vya mtumba hapa. Sasa mtumishi wa Mungu akaiona baraka hapa kama jina lake, basi anaendelea kupambana kama unavyoona hapa, ameboresha.
Nawe anarudi Mama, si unajua shughuli.
Vilikuwa vingine vinakaa nje, kwa sasa ameviboresha vinakaa ndani vyote.
Mhubiri, njoo upige picha.
Basi na mama yake alivyoona akasema amuungishe mtoto wake.
Njoo nipige picha.
Basi mtumishi Baraka anaweza akisema lolote au aseme kwanza mama yetu, kwa sababu ametoka kwingi.
Upige picha mguu au Aya, piga kiatu.
Piga kiatu.
Safi sana.
Sifa nao unatutinga na simu yako hapo. Piga Baraka. Unakata hapo. Rudisha nyuma, unakata mhubiri. Kivuli hicho kama kinaonesha hicho.
Mtumishi Baraka, labda utoe
Kuna kivuli hichi kinakata hichi.
Usipige na wewe
Ah.
Eh.
istopishe, utashuti tena.
Haya. Sasa.
una shuti huku unaendelea kama hivi.
Kama unakubali kwa sababu
Ah.
Safi
Ngoja
Wataona hivyo hivyo.
sana.
tuone hata cha kuziba basi, kwa sababu visiwe vyote vya kwa tunaona hata cha kuziba.
Vyote jamani,
Be?
Ngoja uvaa hata cha kuziba, visiwe vyote vya watu hata cha kuziba.
Ah.
vyote vinakupendeza mama yetu.
Unamtinga sasa mhubiri, piga huku.
Na mimi nataka picha.
Piga huku mhubiri.
Sio sura ionekane. Eh, ya.
Huko huko ndo kinakaa vizuri.
Tuone cha kuziba.
Dada Sifa, hatujakugunya.
Mimi nawasubiri.
Baba sio kuona.
Vyote vinakupendeza.
Sema kupenda tabu sasa.
Jamani wateja, viatu hivi ndo tunapiga picha hapo. Pasaka iko jirani sana.
Kwa kweli mama mimi tafuta muda sasa iko vingi ambavyo
Naweka humo.
Viatu sample mbali mbali, ushindwe wewe mteja. Lakini viatu viko vingi.
hivi tumepiga ikipicha amepiga
Be?
hicho kikubwa.
Maruni hiyo amepiga kweli?
Hivi hapa
Iko mama piga mama.
Amepiga mimi niwe msafi wako na mwenye
mama yetu pa kupiga picha hapo, kama alivyo mtoto wake amemuomba akasema yeye mguu wake akipiga picha
Asilimia kubwa mimi napenda watu wapambanaji.
na kuuzia mtandaoni, viatu vyote vinampendeza.
Yaani sipendi watu ambao wanalala usingizi. Kingozi.
Kila kiatu kinakupendeza.
Unashuti shuti, unaacha kumnunulia mama.
Basi bibi, labda useme lolote kwa sababu lazima tujiulize.
Huku wenyewe usipige baba, piga kazi.
Umetoka mbali, tumepita Mwanjelwa, tumepita Kabwe. Wewe umesema upite kwa Baraka umuungishe kiatu. Hata usipomuungisha basi msaidie kupiga picha, kwa sababu akitumia mguu wako kutuma picha mtandaoni, inaonekana viatu anavielewa sana watu wa Mungu.
Ngoja basi
Baraka mjatunu sio?
sio. Shika.
Piga
Baraka nakuachia baskeli.
Baraka.
piga na
Namba ile shilingi.
Nani mhubiri? Unaogopa baskeli yako?
Nakupa bure, sikabegi.
ah.
Umeona si?
Aise. Safi sana. Bila shaka kuna sababu. Kwa nini umetoka Mwanjelwa bibi? Wapi kule ukapita?
Napenda sana mtu mpambanaji.
Safi sana.
Mhubiri mwenyewe anauza viatu.
Abarikiwe sana.
Lakini nilimwambia
Asingekuja kujaribu kwangu, kwani asingekuja kujaribu?
Wakuja mhubiri wewe sijawahi kusema niletee kiatu.
Sema anashindwa kuchagua.
Kusema kweli mhubiri wewe sijawahi kusema niletee kiatu mhubiri.
Asema ukweli hajui kuchagua vizuri.
Mama anapenda wapambanaji. Sisi wengine bado hatujafika level hii.
Ah, hujui kuchagua vizuri, sema hilo tu.
Muvivu. Muvivu unanisingizia. Wakati wewe mwenyewe nilikwambia Muvivu niletee viatu, nimedai mara ngapi?
Hajui kuchagua vizuri.
Huyo mzee
Basi tunamshukuru Mungu kwa hivi tunavyoishi kama familia. Mama anaishi na watoto kama marafiki zake, na watoto na wenyewe wanaona fahari kuishi na mama yao. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
Mpigie moja, napiga simu.